Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Sawa, kulikuwa kuna tuzo za TMA siku ya tarehe 2. Harmonize alichukua tuzo 3, Sarafina akachukua tuzo, wasanii wengi wamechukua tuzo. Diamond Platnumz akapewa tuzo ya heshima.
Mwambino
Tuzo ya heshima Mwambino. Alideserve kuichukua tuzo hiyo.
hakudeserve. Na niliwaambia BASATA, nimwandikia email, nimeandikia na barua ya kuahirisha kufuta tuzo ya heshima kwa Mwambino. Wanasema huyu amekitangaza Kiswahili nje ya nchi. Mtu wa kwanza kuitangaza Kiswahili nje ya nchi ni Alikiba alipofanya collab ile nyimbo na Arakeli, unakumbuka? Ya Afrika. Kakitangaza Kiswahili kule, yule ndio mtu wa kwanza. Na wauliza walitumia kigezo kipi? Kama kutangaza Kiswahili, Alikiba ndio wa kwanza kutangaza Kiswahili. Mwambino kaja juzi juzi amefuata njia za Alikiba. Waliotumia kigezo gani? Niliwahoji wale majaji wale wote wamekataa, ambia MWIJAKU sisi hatukuhusika. Nimewambia BASATA wafute tuzo ya heshima waliomwandikia Mwambino.
Lakini Diamond amepigania mziki mpaka mziki umekuwa na thamani kubwa.
Mziki aliopigania sio Diamond. Ungeniambia mziki umeupigania kina Mr. Two, Alikiba. Mshanibata kina Saa Juma Nature Kiroboto, nyimbo zake zinachezwa na wanajeshi wakubwa wa Marekani. Maana yake anaonyesha amepigania mziki. Sio hizi takataka zenu mnasema amepigania mziki, kapigania mziki wewe. Kapigania mziki alikuwa anatafuta wanawake tu.
Mziki ameupa thamani kubwa.
Hajaupa thamani mziki, umejipa thamani wenyewe. Kitu kinavyoimbwa kizuri kinajipa thamani. Alikiba alitengeneza thamani, miundombinu alitengeneza. Sasa hivi tunakula kupitia miundombinu alitengeneza Alikiba. Tena nyinyi waandishi ndio watu wanafiki sana wabaya. Nisikufiche tena wewe mnafiki.
MWIJAKU.
Eti wewe ametengeneza heshima gani katengeneza? Yule alikuwa anafanya muziki akatafuta, nyinyi mnashindwa kutofautisha. Heshima ya muziki imetengenezwa na Alikiba. Heshima ya thamani ya muziki imetengenezwa na Sir Nature. Ndio maana unaona mwanajeshi yupo vitani anapigana kwenye vita kubwa anacheza wimbo wa Juma Nature. Angecheza nyimbo zake kama angeweza kutengeneza thamani. Ile ilikuwa inampa morali ile kushika bastola kupambana. Ile ndio thamani ya muziki vitani, kutetea nchi. Nataka kuna takataka zenu, huyu anakaa na copy na kupaste kila siku za takataka mnataka
Kwa hiyo unataka kusema nini kutokana na hiyo tuzo ya heshima ambayo alipewa Diamond
kahonga, kwa sababu majaji wote hawakuhusika wanasema. Kahonga kwa kuna hela imepita nyuma.
ili apate tuzo ya heshima?
Na ndio kwani tuzo za huko Marekani za nje anazipata vipi? Sana nunua. Abishi hapa kama hanunui. Ni mimi na muamala hela alotuma.
Anapigiwa kura.
Pesa alotuma West share, hakuna pesa anatumia watu wanaokaa kwenye system. Hela ipo imetumwa Western Union. Nayo mtu kanitumia ushahidi. Akisema fyoko niitoe. Imeandika kabisa Nasibu Abdul bracket Mwambino.
Sawa. Harmonize alichukua tuzo 3, lakini yeye kwa heshima akasema tuzo moja ni kwa ajili ya Diamond Platnumz. Anairudisha kwa Diamond Platnumz.
Kwake lazima, kwa sababu alipitia mikononi mwake, walikaa pamoja. Kwa kumpa na mimi nimeomba Harmonize mimi ndo nipeleke.
Na kofia yako hiyo hiyo.
Napeka na kwa sababu unauliza tarabu pembe, nimemwomba mimi ndo nipeleke. Tukamkabidhi pale.
Kama unasema Diamond hakudeserve kupata tuzo ya heshima, hii ya Harmonize kwa nini unaikubali kiurahisi?
Ya mtu binafsi ile. Yaani imekaa imeonekana mtu binafsi ni ya kwake, katungia kampa yeye. Sasa kama hilo nilivyochukua degree yangu nikaenda kumvisha mamangu. Ile degree nisema degree ni ya mamangu, nimemvisha mamangu. Si maamuzi yangu mimi. Hiyo ni maamuzi, siwezi kuingia kwenye maamuzi yako wewe. Kwa sababu kitu nishapewa mimi. Lakini mimi nikasema degree na mtunuko mamangu. Sasa hiyo utasema hiyo kwa nini si deserve? Hata leo ukisema MWIJAKU nataka wewe ndio rais wa nchi, nitakukatalia. Umeamua wewe umesema.
Sawa, MWIJAKU, Diamond alijitoa kwenye tuzo za TMA.
Sio kajitoa.
Juu
Acheni, sio kujitoa, kaogopa. Ushindani wa kweli ulikuwa pale.
aliogopa nini?
Hana mashabiki wa kumpigia kura. Yeye kazunguka na watu ambao watu wake anawanunulia magari, anapapa hela visenti zake, ndio wamemzunguka ambao hawatoshi, hawazidi hata 2000. Angeingia pale aone. Yeye alifikiri followers walikuwa nao wote wanampenda. Mule followers wengine ni team MWIJAKU, wapo wanamdhihaki tu, wanamchora maisha yake anavyoendesha. Angeingia aone. Kama kulia miguju, angeondoka angepapazito pale.
Lakini tumeona Harmonize na yeye amejitoa kwenye matuzo ya nje hayo.
Hakujitoa, akasema wacha kwa sababu ndani wamerudisha heshima, wacha tuanze ndani ndio tutaenda nje. Hakujitoa nje. Kasema kwa sababu ndani zimerudi, tulikuwa tunakwenda nje kwa sababu ndani zilikuwa hazipo, ndani zimerudi, ngoja tuanze ndani kupapatika humu, tufuate huko nje. Na ndio inatakiwa charity begin at home.
Sawa. MWIJAKU amemsnichi H Baba ili asipewe dili na Wasafi. Hii imekaeje?
Wasafi ni siku nyinyi hamjajua kitu kimoja. Wasafi Bet, si ndio unazungumzia Wasafi Bet? Wasafi Bet wanataka mtu mwenye elimu.
Wataka mtu mwenye elimu. Kama una elimu uwe na ushawishi. Sasa ana ushawishi gani?
Anao
Upi ndio nakuuliza, ushawishi upi? Yaani leo mdescribe H Baba, utamdescribe kama nani?
msanii mkongwe
Ah. Si umemaliza hapo tayari? Ndio ushamaliza hapo, si ndio? Sasa tuje kwenye wasifu wa MWIJAKU. MWIJAKU ni mhitimu wa Chuo Kikuu Mzumbe, degree ya Public Administration in Human Resource Management. MWIJAKU mhitimu wa University of Dar es Salaam, Business Administration UDBS pale. MWIJAKU mhitimu wa Makerere University, Media Selling upande wa media. MWIJAKU mtangazaji bora East Africa. MWIJAKU mstaafu na mtu aliyepita katika kampuni ya Tanzania Tree Seed Agency kama project coordinator. MWIJAKU balozi wa maji ya Pangani Tanzania. MWIJAKU balozi wa VBT Battery Tanzania. MWIJAKU balozi na mtangazaji bora wa East Africa kwa upande wa digital platform. MWIJAKU mshawishi na mwanaharakati wa mitandao ya kijamii. MWIJAKU mgombea wa kiti cha uspika Tanzania 2022. MWIJAKU mgombea wa kiti cha ubunge Kawe. MWIJAKU mkereketwa na nguli, mwanachama hai wa CCM. MWIJAKU kipenzi na mfuasi, sijamaliza usimalizie, na mfuasi na mpenda maendeleo ya Rais Samia Suluhu Hassan. MWIJAKU anatambuliwa na rais wa awamu ya 6 Tanzania. Huo wasifu wa MWIJAKU. Diamond atashindwa kunitumia kwenye Wasafi Bet? Na kuuliza wewe.
lazima akutumie.
Bayo karatasi ngapi hizo?
Tatu,
Wewe shika dabu yako. Ngoja nimalize. Huo ndio wasifu wa MWIJAKU. Nilikuuliza niambie unamtambuaje? Ukamtambua kwa
mwanamuziki
mko? Malizia.
mkongwe,
Mwandishi, kama unataka tuelewane, sema kama ulivyosema. Ulisema mwanamuziki?
ni mwanamuziki mkongwe,
Umemaliza. Mimi nimekupa hapo kumtambua MWIJAKU.
ni mfanya biashara wa magari.
Ah, shika damu yako. Kwani mimi nikienda kwa yadi ya mtu nikisema nauza magari, sinauza? Kwani mimi sikai kwa Francis Mgaya pale mwenye yadi ya magari? Kwani siwauzi watu magari? Lakini sio ya kwangu. Ndio maana sijaiweka kwenye kumtambua MWIJAKU. Huo ndio wasifu. Kuna mtu atakataa kufanya kazi na MWIJAKU? Kwa hiyo bio niliyokuwekea hapo, kuna mtu atakataa kufanya kazi na MWIJAKU? Sasa Mwambino aliangalia, aliuliza, lilienda jina lake, akasema huyu niambieni wasifu wake. Akauliza tu, niambieni wasifu wake nimpe kazi. Walopeleka pale kina Beka Mipango wale. Ndio alikuwa Beka Mipango, yule nani Moody Sound, naitwa nani yule? Dick Sound ndio alikuwa anampapatua papatua. Akaambia nyie wapumbavu, mnaniletea hili jina, nipeni wasifu wake. Kama Salamu aliniletea jina lenye wasifu zaidi ya 15.
MWIJAKU,
Mimi wasifu wangu ulipelekwa pale na Salamu na Babu Tale. Wasifu wangu. Umeona watu walipeleka wasifu wa MWIJAKU kwa Mwambino. Wasifu wa MWIJAKU ulipelekwa na Babu Tale ambaye ni mbunge cheo chake. Alafu na Salamu. Sasa hiyo wasifu wake umepelekwa na watu gani?
Dick Sound,
Ehe. Ana sifa gani Dick Sound anayo mjini?
tengeneza magari.
Ehe, nashukuru. Alafu mwingine wataje wote.
Huyu mwingine jina limenitoka.
Beka Mipango ana wasifu gani mjini?
Beka Mipango, kwa kweli sijui.
Town. Alafu mimi wasifu wangu umepelekwa na nani?
Mbunge Babu Tale.
Nashukuru. Kwa hiyo umeona utofauti wangu mimi. Na kwa hiyo vitu vingine usitumie nguvu, wewe tumia akili yako uliopewa, alafu panga hivi vitu nilivyovipanga. Kuna mtu asotamani kufanya kazi na MWIJAKU? Kuna mtu? Kuna mtu asiyetamani kufanya kazi na MWIJAKU? Nakuuliza wasifu niliokuwa nao. Alafu mwisho nakumalizia kipenzi cha Watanzania. Mimi Watanzania wananipenda kuliko wanavyofikiria. Hawa Watanzania wananipenda kuliko wanavyofikiria. Wananipenda kuliko wanavyofikiria kwa sababu wengine wananisikiza kwenye redio kipindi pendwa cha leo tena. Waambie MWIJAKU nikisikia sauti yako napona huko. Shika adabu yako.
Sawa, neno moja kwa Watanzania.
Watanzania waendeleze upendo kwa MWIJAKU, kipenzi chao, waendelee kuniombea. Nipo kwa sababu ya kuwafurahisha, nipo kwa sababu ya kuwaelimisha, nipo kwa sababu ya kuhakikisha serikali inafanya wajibu wake na nchi tunaipeleka mbele. Mama amesema kurudi kwenye uchumi wa kati inawezekana kama tutashikana. Alisababisha kwenda kwenye uchumi wa kati ni Mungu, na Mungu huyo huyo atatupeleka tena kwenye uchumi wa kati. Tusimame na mama. Mama anaupiga, tusimame naye. Hii nchi ina vitu.
Tutafika sehemu husika. Asante sana.
La mwisho, neno moja kuhusiana na ndoa ya Diamond na Laura Rashid Magurukumbwani.
Laura Rashid naomba unisamee Laura Rashid Maguru Kumbwani. Najua nimetoa vitu ambavyo hukutaka vitolewe. Kwa hiyo ndoa kama itakuwepo naomba nipewe kadi. Na mimi naomba nichukue kadi kwa upande wa kina Laura. Sitaki kuchukua kwa upande wa huku. Huku wanaomba mno.
Bwana, shukrani.
Poa poa.
Dogo.